Kufuatia kifo cha Enos Misalaba aliyekuwa mkazi wa Maganza wilaya ya Chato mkoani Geita, ambacho familia wanadai marehemu aliuawa na askari wa polisi wa kituo cha Mganza. Hali hiyo ambayo imepelekea wananchi kuchoma kituo cha ofisi ya polisi katika mkoa huo wa Geita. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, Bethaneema Mlai, anathibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo hivi sasa. Mimi naitwa Isaac Marys, hii inaitwa Baharia TV.
Kuna kijana mmoja alikamatwa kwa wizi wa betri ya gari,
Ndio.
akawa amepelekwa kituo cha polisi Mganza.
Ndio. Mm.
Akiwa kituoni pale, kama baada ya masaa 3 akaanza kujisikia vibaya,
Mm.
hasa akapelekwa hospitali.
Mhm.
Kupelekwa hospitali ilikuwa ni usiku wa saa 3. Kesho yake asubuhi kwenye saa 3 akawa amepoteza maisha.
Mm.
Kwa hiyo ile jamii nzima wakaamini kwamba polisi wamehusika kwenye kifo cha kijana wao.
Mm.
Kwa hiyo sasa juzi siku ya kuzika, jana hiyo walikuwa wanazika,
Mm.
wale hawakuridhia, wakasema sababu iliyotolewa kwamba ni ugonjwa sio sababu sahihi, ni kwamba ni polisi walimpiga wakachangia kifo chake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakachukua huo mwili sasa wakapeleka kituo cha polisi, na kuzingatia kwamba mwili ule ulikuwa ndani ya gereza, hatuwezi kupeleka kituo cha polisi, na sisi tukauchukua tukaurudisha mochwari ili tuweze kukaa na kusettle hiyo dispute ili tujue ni namna gani ya kushughulikia hilo swala. Kwa hiyo wao kwa zile hasira wakaamua kwenda kubomoa kituo na kuchoma moto. Hatuwezi kusema kwamba polisi wameshiriki, na ni ngumu sana kumtuhumu kwamba huyu mtu ndiye aliyeshiriki kufanya kitu fulani kama hujafanya uchunguzi ukajiridhisha. Kwa hiyo kama ni polisi ameshiriki na yeyote yule ambaye ameshiriki, sisi tumeanza kuchukua hatua za uchunguzi na tunafuatilia kwa kina. Yeyote ambaye amehusika, sheria itachukua mkondo wake, lakini hatuwezi kusema kwamba polisi ndio wamefanya au mtu fulani ndio amefanya kabla hatujachunguza tukajiridhisha. Bado hatujakamata, ila wapo wale ambao walikuwa wamehusika kwenye wizi wa betri ambao wako wawili waliokamatwa pamoja na marehemu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi. Na kuna kijana mmoja alikamatwa kwa wizi wa betri ya gari,
Ndio.
akawa amepelekwa kituo cha polisi Mganza.
Ndio. Mm.
Akiwa kituoni pale, kama baada ya masaa 3 akaanza kujisikia vibaya,
Mm.
hasa akapelekwa hospitali.
Mhm.
Kupelekwa hospitali ilikuwa ni usiku wa saa 3. Kesho yake asubuhi kwenye saa 3 akawa amepoteza maisha.
Mm.
Kwa hiyo ile jamii nzima wakaamini kwamba polisi wamehusika kwenye kifo cha kijana wao.
Mm.
Kwa hiyo sasa juzi siku ya kuzika, jana hiyo walikuwa wanazika,
Mm.
wale hawakuridhia, wakasema sababu iliyotolewa kwamba ni ugonjwa sio sababu sahihi, ni kwamba ni polisi walimpiga wakachangia kifo chake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakachukua huo mwili sasa wakapeleka kituo cha polisi, na kuzingatia kwamba mwili ule ulikuwa ndani ya gereza, hatuwezi kupeleka kituo cha polisi, na sisi tukauchukua tukaurudisha mochwari ili tuweze kukaa na kusettle hiyo dispute ili tujue ni namna gani ya kushughulikia hilo swala. Kwa hiyo wao kwa zile hasira wakaamua kwenda kubomoa kituo na kuchoma moto. Hatuwezi kusema kwamba polisi wameshiriki, na ni ngumu sana kumtuhumu kwamba huyu mtu ndiye aliyeshiriki kufanya kitu fulani kama hujafanya uchunguzi ukajiridhisha. Kwa hiyo kama ni polisi ameshiriki na yeyote yule ambaye ameshiriki, sisi tumeanza kuchukua hatua za uchunguzi na tunafuatilia kwa kina. Yeyote ambaye amehusika, sheria itachukua mkondo wake, lakini hatuwezi kusema kwamba polisi ndio wamefanya au mtu fulani ndio amefanya kabla hatujachunguza tukajiridhisha. Bado hatujakamata, ila wapo wale ambao walikuwa wamehusika kwenye wizi wa betri ambao wako wawili waliokamatwa pamoja na marehemu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi. Na kuna kijana mmoja alikamatwa kwa wizi wa betri ya gari,
Ndio.
Akawa amepelekwa kituo cha polisi Mganza.
Ndio. Mm.
Akiwa kituoni pale, kama baada ya masaa 3 akaanza kujisikia vibaya,
Mm.
hapo akapelekwa hospitali.
Mhm.
Kupelekwa hospitali ilikuwa ni usiku wa saa 3. Kesho yake asubuhi kwenye saa 3 akawa amepoteza maisha.
Mm.
Kwa hiyo ile jamii nzima wakaamini kwamba polisi wamehusika kwenye kifo cha kijana wao.
Mm.
Kwa hiyo sasa juzi siku ya kuzika, jana hiyo walikuwa wanazika,
Mm.
wale hawakuridhia, wakasema sababu iliyotolewa kwamba ni ugonjwa sio sababu sahihi, ni kwamba ni polisi walimpiga wakachangia kifo chake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakachukua huo mwili sasa wakapeleka kituo cha polisi, na kuzingatia kwamba mwili ule ulikuwa ndani ya gereza, hatuwezi kupeleka kituo cha polisi, na sisi tukauchukua tukarudisha mochwari ili tuweze kukaa na kusettle hiyo dispute ili tujue ni namna gani ya kushughulikia hilo swala. Kwa hiyo wao kwa zile hasira wakaamua kwenda kubomoa kituo na kuchoma moto. Hatuwezi kusema kwamba polisi wameshiriki, na ni ngumu sana kumtuhumu kwamba huyu mtu ndiye aliyeshiriki kufanya kitu fulani kama hujafanya uchunguzi ukajiridhisha. Kwa hiyo kama ni polisi ameshiriki na yeyote yule ambaye ameshiriki, sisi tumeanza kuchukua hatua za uchunguzi na tunafuatilia kwa kina. Yeyote ambaye amehusika, sheria itachukua mkondo wake, lakini hatuwezi kusema kwamba polisi ndio wamefanya au mtu fulani ndio amefanya kabla hatujachunguza tukajiridhisha. Bado hatujakamata, ila wapo wale ambao walikuwa wamehusika kwenye wizi wa betri ambao wako wawili waliokamatwa pamoja na marehemu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.